Tupo Misri na hapa Misri tumekutana na Mtanzania anayecheza soka la kulipwa hapa Misri, na ni mwaka wa tano ama wa sita yuko huku. Ameanza na Petrojet, ameenda MP, ameenda Ghazl El Mahalla, lakini pia hivi sasa yupo Gaish ambayo iko hapa Cairo, Misri kwa ajili ya kucheza kabumbu na soka la kulipwa. Ni kwa muda mrefu tulikuwa tunajiuliza kwa nini wachezaji wengi wa Kitanzania wakienda nje hawatumii muda mrefu, wanarudi nyumbani, lakini Himid Mao amewezaje? Miaka 5 yuko hapa, zaidi ya miaka 5 au 6 yuko hapa Misri. Amewezaje kuishi Misri? Lakini pia amewezaje kubaki kwenye timu za ligi kuu? Kwa sababu sheria ya hapa Misri ni wachezaji watatu wa kigeni, kwa maana ukitoa yale mataifa kutoka kaskazini, kwa maana ya Waarabu. Lakini Waarabu hapa Misri wanahesabika kama wachezaji wenyeji, si ndio? Himidi, kama sijakosea.
Hapana, kuna baadhi ya mataifa.
Ni mataifa gani na mataifa gani?
Kama wale wa Palestina, kulikuwa kuna Iraq miaka ya nyuma, zile nchi ambazo za Kiarabu zina machafuko, kwa hiyo wanawasaidia wachezaji wanaotoka hizo nchi kuja kucheza na nini, kwa hiyo wahesabu kama wageni kusaidia wachezaji kutoka mataifa hayo. Kama wa Morocco na nani pia nadhani hao. Kwa hiyo jumla ni wachezaji watano kama ukichukua na hao, lakini kama hujachukua hao umechukua ambao wanatoka mataifa tofauti wanakuwa ni wanne tu. Yeah.
Sawa. Tupo Misri, mwenyeji. Leo tumekuona una drive yani barabarani, upo comfortable kabisa, unatuzungusha mitaani mpaka tumefika nyumbani kwako hapa. Kwanza umewezaje?
Naendesha tu kama unavyoendesha Tanzania. So sidhani kama ni shida ya.
Na process za wewe kuendesha gari hapa na kumiliki gari hapa zikoje? Zinafanana kama za nyumbani Tanzania?
Ni kama za nyumbani tu, unatakiwa una driving license then unaweza kuendesha gari, yeah.
Sawa. Umewezaje kwenye miaka 5 yote kusalia hapa na kuwa rulu? Kwa sababu timu hii ukiachana nayo kuna timu nyingine inakuchukua, kwa maana ya kwamba inaona umuhimu wako na ubora wako.
Nadhani ni kawaida yani, unapocheza unaonyesha kitu, wengine wanakuwa wanataka huduma yako, ukimaliza mkataba au chochote kinachotokea unaenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu cha tofauti sana, nadhani ni vile vile tu kama ilivyokuwa mwanzo ya.
Sawa, labda pengine ukitazama ligi hapa Misri na ligi ya Bongo kwa namna ambavyo ulikuwa umetoka Azam kwa aina ya ushindani, kuna ulinganisho ama Misri ni zaidi kuliko ya Bongo?
Utofauti upo of course, kila ligi ina utofauti wake. Kwa mimi ukiniuliza ulinganisho nitakuwa siwezi kuwa na majibu sahihi sana, sababu pia nimetoka kucheza ligi ya nyumbani muda mrefu kidogo. Lakini naamini kwa miaka hii ambayo sikuwepo, naamini kuna hatua wamepiga na wanaendelea kupiga hatua. Kwa naamini hata hapa pia napo kuna step nilikuta na sasa hivi iko tofauti. Kwa naamini kila mmoja ana progress kwa uwezo wake na nafasi yake na nini anachohitaji. Yeah.
Kibongobongo tumezoea kwenye ligi kama sio Simba, Yanga, lakini sasa hivi ameongezeka Azam na Singida msimu uliopita. Ndio timu ambazo zinaonekana zina ushindani sana pale juu kileleni mwa msimamo. Pengine kuna utofauti na hapa kwamba mtu yoyote ama msimu wowote mtu akiwa vizuri basi anakwenda kuwa bingwa, ama Al Ahly, Zamalek, Pyramids.
Kwa misimu yote ambayo nimekaa hapa nafikiri ikachukua ligi Ahly mara 4 na Zamalek mara 2. Na nafikiri hao ndio wanapokezana sana ubingwa kwa sababu nafikiri ndio timu zenye nguvu sana hapa. Yaani timu yenye nguvu kwa maana ya budget na nini. Yaani ikija ofa kutoka kwa Ahly au Zamalek, yani hamna timu yote inaweza kukataa kwa sababu wanalipa zaidi ya wanachohitaji yani. Kwa hiyo akimtaka mchezaji wako una nguvu ya kumzuia. So na sasa hivi wako Pyramids nao wanalipa pesa, lakini nguvu yao ya shawishi sio kubwa kama ya Ahly na Zamalek kwa sababu ni timu zenye washabiki, kila mchezaji anataka kucheza timu ambayo inampa attention kubwa. Yeah.
Sawa, wewe unatamani kucheza hizo timu?
Of course kila mchezaji Afrika ana ndoto ya kucheza Ahly tuseme, kwa sababu Ahly ndio timu kubwa kabisa Afrika ya.
Na nishai kusema ama ushai kupata ofa kwenye hizo timu au ikaja kutokea labda unatajwa mashabiki au wewe timu wanakutaja bwana, ikiwezekana bwana msimu mjao Himid Mao Mkami aje achezee timu yetu?
Ahly hapana, lakini last season kwa kuna Kuna maongezi na Zamalek na nini, lakini nafikiri baadaye wakachukua option ya kusaini mchezaji mwingine.
Lakini ilikuwa mazungumzo yapo.
Yalikuwepo mwanzo, of course yalianza, lakini baadaye walisaini mchezaji mwingine. Walimsaini mchezaji anaitwa Dunga, alitoka Pyramids, yeah.
Na wakati wa mazungumzo hayo, na we kwanza ulijisikiaje kwanza kuhusishwa tu na Zamalek?
No, it's good, na pia nilikuwa na msimu mzuri sana, so haikuwa surprise kupata mtu anakuambia unatakiwa sehemu fulani. Kwa hiyo unajua kwa sisi wachezaji tunafanya kitu kimoja. Yaani unacheza then unajua kwa ninachokifanya navutia attention kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo kuna speculations zikija unakuwa umeshazi expect yani kwa kile unachokifanya.
Sawa, we hapa unaishije? Yaani namna ambavyo unaishi, najua utakuwa umeishi muda mchache hapa Cairo na maeneo mengine ya hapa Misri kwa sababu umecheza timu tofauti tofauti kwa hapa Misri. Ama misimu yote hiyo ulikuwa unaishi Cairo?
Hapana, mimi naishi Cairo siku zote. Kwa hiyo hadi nilivyokuwa nacheza Mahala nilikuwa bado naishi muda mwingi Cairo. Yaani nakuwa Mahala kwa baadhi ya muda, lakini mapumziko yangu nafanya Cairo. Kwa hiyo nilikuwa, yani tuseme nilikuwa naishi nyumba mbili, Cairo na Mahala, lakini most of the time naishi Cairo. Yeah.
Sawa, pengine kwa wachezaji ambao sasa wanakuja kutoka Tanzania kuja hapa, tumemwona Fiston Mayele, tumemwona Muhsin Makame pia yuko hapa, amepata timu ambayo inashiriki na anacheza ligi. Pengine nini ambacho una wa advice, yani unawashauri pale wanapokuwa wanakutana changamoto, kwa sababu wewe umeweza kukaa huku Misri zaidi ya miaka 5?
Na nafikiri changamoto kila mtu ana njia yake ya kuzikabili, naweza kusema hivyo. Lakini naamini mtu hadi unakuwa professional footballer, yani haijalishi unacheza nyumbani au unacheza nje, yani imekuwa ni professional yako. Kuna vitu tayari unavijua utakutana navyo katika career yako. So ule utayari wako kukabiliana na hivyo vitu ndio unakufanya unakuwa matured professional footballer. Kwa hiyo nafikiri wao wote wanajua, labda Muhsin ni mdogo, ndio kwanza anaanza career yake, lakini mtu kama Mayele nafikiri ameshacheza kwao, amecheza Tanzania, sasa hivi yuko hapa, nafikiri anajua nini anatakiwa kufanya kwa wakati gani.
Na nini sasa ambacho unamwambia Muhsin ambaye umesema kwamba ni mdogo na hajawahi na hii ndio kwa mara ya kwanza hapa Misri?
No, wapambane tu, yani maisha ni mapambano, haijalishi unacheza mpira, unauza duka, unafanya nini, kila siku ni mapambano. Mimi naweza kufungua duka la nguo hapa, akafungua jirani yangu. Kwa mimi nifunge duka langu? Hapana. Natakiwa niongeze bidhaa nzuri nivutie wateja wangu. Kwa hiyo na yeye footballer anatakiwa afanye hivyo, yani leo uko nje labda anacheza mwingine, huwezi kusema narudi nyumbani kwa sababu sichezi. Ongeza mazoezi, fanya anachotaka mwalimu, ukipata nafasi shikilie. Ya kama unacheza, kuna wengine wanataka kuchukua nafasi yako, inabidi ushikilie mwingine asije kuchukua nafasi yako. Nafikiri ni hivyo tu ya.
Wewe umewezaje kuishi na kucheza?
Nacheza kama ninavyocheza kwa sababu career yangu yote mimi Tanzania nimecheza Azam. Azam, kama mnavyojua ni timu inasajili wachezaji professional tangu miaka hiyo. Na of course timu yote inaposajili mchezaji, nafasi za kwanza wanafikiriaga ni kuanzia katikati kwenda mbele. Kwa miaka yangu 9 nimecheza Azam tangu niko mdogo. Wanasajili wachezaji ma professional kwenye nafasi yangu, lakini napambana nacheza. Kwa hiyo nimekuja huko haikuwa ngeni pia, napambana naendelea kucheza. Yeah.
Unawezaje sasa kwa sababu wanasema kama kuna muda Waarabu ni kama wana ubaguzi, kwa maana ya kwamba kupata we nafasi mgeni kwenye kikosi lazima uwe na uwezo wa juu zaidi ya wale waliokuwepo. Changamoto kama hizi hukumbani nazo?
Kwanza mpira ni mchezo wa timu, yani sio ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo ukiwa una fit katika team, yani wewe ni part muhimu katika ile team, hamna mtu anaweza kuweka nje. Kwa hiyo throughout my career nimejaribu kuwa sehemu muhimu ya team. Kwa hiyo haijalishi nitakuwa nyumbani, nitakuwa wapi, nitakuwa muhimu katika hiyo team. Sio muhimu kama mimi, muhimu kama sehemu ya team. Kwa hiyo ndo ninachojitahidi kufanya kila siku. So kwa mimi sijawahi kukutana na masuala ya ubaguzi. Sijawahi kwenda katika timu nikakosa nafasi ya kucheza kwa sababu najitahidi kadri ninavyoweza niwe mtu muhimu pale. Kwa hiyo ukishakuwa muhimu, mambo mengine sidhani kama yanamata au mtu anaweza kuja kukubagua wakati anaona wewe ni mtu muhimu. Hawezi kufanya hivyo. Lakini kama huna nafasi labda au whatever, lakini mimi najitahidi niwe sehemu muhimu ya timu, yani kokote napokuwa. Nafikiri hiyo ndo siri ya.
Na huwa unajisikiaje pale ambapo unapowaona mashabiki wa timu ambao unaichezea huku wanaimba jina lako? Tumesha kuona klipu nyingi ambazo mashabiki hasa msimu uliopita kwa timu ambayo umetoka, wanaimba, wanakushangilia, wanakupongeza, yani kama mwanao, yani kama wanao.
No, kwa sababu nafikiri walikuwa wana appreciate ninachokifanya, walikuwa wananipenda na wanaona mimi ni mtu wa kwao. Walikuwa wale wananiita majina ni Ibn Mahala, yani mimi mtoto wa Mahala, kwa sababu yani walikuwa wananiona kama sio mgeni, yani mimi kama natokea pale. So hicho kitu kwa kinanipa nguvu na kila siku nilikuwa uwanjani natoa 100 and 110% kwa ajili yao. Yeah.
Una AKA huku?
Zinakuwepo nyingi na nini hivyo ya.
Huku ipo?
Zipo.
Ambayo sisi hatuijui.
Zipo.
Ni zipi hizo?
Nyingi wanakuita kama hivyo, wanakuita Ibn Mahala, Malaki Nusu, yani malaika wa katikati ya uwanja na nini, ndio hivyo yani wanakuita. Unajua washabiki, huwezi kumzuia mtu kuita jina lolote. Wengine wanaita ninja vile vile, yeah.
Kuna wanaokuita ninja? Wamejuaje kama unaitwa ninja?
Wanakuita tu, wengine wanaona labda katika mitandao, kwa sababu unajua watu wanakufuatilia. Yani unapofika washakufuatilia, wamegoogle, wanaangalia mitandao yako ya kijamii, kwa wanaangalia watu wanavyokuita na wanakuita hivyo hivyo. Kwa hiyo kama kuna majina mapya na wanakupa kutokea hapo. Yeah.
Kumbe ninja bado lipo huku.
Yeah, of course wanaita bado.
Sawa. Tumefika nyumbani tumekuta familia. Yaani watu wao wanasema kwamba mchezaji anawezaje kujicontrol akiwa na familia yake? Yaani awe anajitoa uwanjani na mazoezi, lakini pia wakati huo huo anaihudumia familia yake. Na ndio maana Tanzania tunaona muda mwingi wachezaji wanakuwa kambini kuliko majumbani mwao na familia zao.
Mimi kitu muhimu katika maisha yangu ni familia yangu. Yaani hicho. Kwa hiyo napokuwa na familia yangu na kila kitu. So hiyo ndo mentality yangu siku zote. Na nafikiri ni kwa kila mtu, sio mimi tu. So unapomweka mtu ambaye na familia yake kuna kitu unampunguzia. Kuhusu masuala ya camp na nini, nafikiri ni mentality tu, miaka inavyozidi kwenda, maendeleo yanavyokuja, nafikiri hata nyumbani pia watu watabadilika. So sidhani kama camp ni sababu ya kumfanya mtu acheze vizuri au acheze vibaya. Japo wao wanaweka labda wana sababu zao, I don't know, lakini kwa upande wangu mimi siamini katika camp sana. Sababu kama huko, kama nina mechi kesho, natoka yani tunatakiwa tukutane 24 hours kabla ya mechi, ndio muda tunaokutana. So hamnaga mambo ya camp camp, yeah.
Hamna mambo ya kambi.
Hapana. Labda pre-season ndio mnaweza kusafiri kwenye maandalizi na nini, mnasafiri sehemu mbalimbali kwa ajili ya maandalizi na kucheza mechi. Lakini mshaanza season, kila mtu anakaa nyumbani kwake.
Sawa. Na familia inakusaidia vipi kuhakikisha kwamba unatoa kile ambacho timu ambayo ipo wanakihitaji na kufaidika na wewe?
Unapokuwa na familia ndio uko nyumbani, yani familia yangu mimi ndio nyumbani kwangu. Kwa hiyo ninapokuwa mazoezini, ninapokuwa kokote, unaporudi nyumbani, akili yako inatulia, unafikiria kuhusu kesho. Kwa hiyo once unapoona familia yako ndio motivation yako ya kufanya ufanye vizuri. So familia yangu ndio motivation yangu na ndio kila kitu changu, yeah.